Ogafa kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa. Habari zipofika kwamba haupo tena, umewaliza ndugu, baba na mama. Mawazo hayanishi, moyo unasonona, kikumbuka ya nyuma yananiumiza, mapicha picha yeshi mara unanijia, naona kama sinema, nalia naimba, ila so kama na furaha,
Kwa sababu umeondoka,
kinachoniliza kifo kina taarifa, umeniacha mapema. Nalia naimba, ila so kama na furaha,
eti kisa umekwenda,
kinachoniliza kifo kina huruma, umeondoka sijakona. Mara ya mwisho tulionana kwa mbali 2017, chonde chonde kaniomba tafadhali tupate muda kwa jenga. Litamani kabla hujaondoka tunane, kumbe mmeshachelewa. Akishapanga yeye ndo Mwenyezi ndo mfalme, hakuna kumpinga. Basi ndugu zangu nyendo mlobaki twajenge, yalopita twaweke sawa. Nami binadamu nimeumbwa niwakosee, hakuna aliyekamilika. We nenda, nenda, ipo siku tutaona. Nenda, nenda, uwe nenda salama. Kipata nafasi nitakuja kusabai, nione kaburi lako, nikithibitisha basi nitakwaga bye bye. Kipata nafasi nitakuja ni msabai, Kisinga mzee Luwano, mi ndo mjukuu wake liyenipenda zamani.
Kaburi lake japo hata nyasi nikatoe,
Ila safari yangu napokwenda sifiki, sijui nitapokewa na nani. Uaminifu wangu umetweka itikisa yule binti wa Mwanza shetwani, na kuna damu yangu
nayo iko Mwanza, msitenge tikisa, babake ni mpuzi.
Kwa hili ndugu yangu, tutaonana kipenda Mwenyezi. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe kidogo katika msiba mwingine uliopita, japo mlikwisha kusahau, lakini mimi sikuwepo pia. Najua mlilia, mliumia, mlihuzunika sana kwa kumpoteza mtu muhimu sana katika familia. Poleni sana. Alikuwa ni mtafutaji, mwanaharakati na engineering mechanical ambaye mwenye ubunifu wa peke yake, na hasa zaidi yeye ndio aliyechangia kunipa ufunguo wa maisha kule Mbeya, Ubaruku Shamba. Namkumbuka sana. Aliwahi kuniambia siku moja enzi za uhai wake kwamba mdogo wangu, maisha yanataka uwe shupavu na mwanaharakati siku zote. Ukitaka maisha mazuri, kubali kutaabika na lazima upigike ili uyaone mafanikio yako mbele. Usinipe mimi hiyo hela, bali jiangalie wewe na majukumu yako. Usiumize kichwa sana kuhusu mimi, kwa sababu tayari kaka yako nilishakutangulia katika utafutaji. Angalia kwanza mambo yako yanaendaje, kisha uje ukae na mimi tuzungumze. Da, eti naye mwisho wa siku nakuja kupewa taarifa kwamba hayupo tena.
Hakika nimewapoteza watu wa muhimu sana kwangu.
Si mwingine bali ni yule yule ambaye hasauliki katika fikra zenu, Castori Mwalongo. Pumzika kwa amani ndugu yangu, pumzika kwa amani kaka yangu, na Mungu azidi kukusamehe katika yale ya dunia.